Kapusheni, eneo bunge la Pokot Kusini, baada ya wezi wa mifugo kuvamia eneo hilo usiku wa kuamkia leo na kuiba idadi ya mifugo isiyojulikana. Haya yanajiri huku shule tatu zikifungwa na wakazi 500 wakikosa makao kufuatia ukosefu wa usalama katika kaunti ya Samburu. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Shambulizi hilo lililotendeka usiku wa manane katika eneo la Tambach siku moja tu baada ya mifugo wengine kuibwa kaunti ya Samburu na kuacha maafisa wa usalama na majeraha. Kisa hicho kilithibitishwa na Inspekta Mkuu Aston Kambi, huku viongozi wa eneo hilo akitaka serikali kuwajibika vilivyo na kupigana na wezi hao wa mifugo.
Ng'ombe imetolewa hapo Sekution, Kapushen, Kamele na wakora kutoka upande wa Elgeyo Marakwet. Na tungetaka kusema kabla ng'ombe haijapelekwa mbali, tungetaka commissioner wa West Pokot na waziri wa ulinzi Kindiki wapatiane order askari wa Undisturbed Kamele na jeshi wa Kamele wafuate ng'ombe haraka.
Kwingineko ni kuwa maeneo ya Pura, Kesapuki na Sepei katika kaunti ya Samburu yamesalia mahame baada ya takriban wenyeji 500 kuhamia kaunti jirani kutokana na utovu wa usalama. Baadhi ya walioathirika ni wanafunzi wa shule tatu katika eneo hilo. Mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda akiitaka serikali kuwatuma maafisa zaidi wa usalama ili kudhibiti usalama katika eneo hilo.
Yes, Kindiki and also the IG, because yesterday I was in touch with them and I've been in touch with them for some time. And yesterday, after what happened when the principal chief was killed and two people and also some homesteads were attacked, they were able to send some reinforcement from the military and also from other departments, and at least for the first time in a very long time, yesterday people slept peacefully. What I would just like to request of them is that it be continuous. It cannot be a one-day affair.
Lesuuda vilevile alitaka Wizara ya Elimu kutafuta njia mbadala ya kuwasaidia wanafunzi hao, akidai kuwa watasalia nyuma kimasomo iwapo suluhu haitapatikana.
Fortunately, now we have three schools which have been closed in this area. We have Pura, we have Kesapuki, we have Sepei, and it's very unfortunate because these children will be behind in their studies. I really hope that peace will be restored here so that the children can go back to school. The situation has really been bad and I've been updating on it. I mean, people have been grazing and they're the ones now drinking water on the boreholes where these families have been living.
Wenyeji wa eneo hilo wanalalamikia silaha butu zinazotumika na wezi hao, kwani zinaathiri hatua zinazowekwa na maafisa wa usalama.
Actually, vile mimi naongea hapa, waliua ndugu yangu who was also a breadwinner to our family. Waliacha watoto wadogo wawili kwa huyo ndugu yangu mwenye waliuawa. So tungeomba serikali sana wakuje watusaidie hapa kwa sababu hawa watu ni kama wamezidi sana. Kuja huko wametukatisha mashule. Sasa tuko nyumbani hatujaendelea na masomo yetu kwa sababu ya hao watu.
Serikali nataka ile anasaidia sisi, hata adui nasumbua pana usiku hata mchana, na hao watu napeleka ng'ombe na naomba ile serikali nasaidia sisi.
Ian Keitani, Look Up TV.